Na msikilizaji, hii ni sehemu ya 29 na siku ya leo ni siku ya wafanyakazi, siku kuu ya wafanyakazi. Kwa hiyo Mungu aendelee kukuzidishia kwenye hicho ambacho unakipata katika upande wa kazi, na Mungu azidi kukufungulia mianya mbalimbali kwenye eneo lako la kazi. Okay? Yes. Tunasonga mbele na tulipoishia jamani kwenye sehemu ya 28, hii ni 29 28. Na hisi kuna ndugu watakuja kugombana kwa ajili ya Hamza. Nani alikuja ku notice kati ya Anita na Trisha? Ni kama wote wamemuelewa Hamza. Yaani Trisha ambaye ni dada mkubwa kwa, yani ni dada yake na Anita, anasema ya kwamba kama huyu mwanaume ameweza kukubaliwa na Regina, tena Regina mrembo, basi huyu ndo anayenifaa. Kumbuka Trisha anatoka sina rahisi, anatoka toka na vizee vizee nini eh? Kwa hiyo muona huyo kijana ndo anayemfaa. Wakati huo huo Anita, si unajua chuoni lazima utakuta kuna vidada fulani hivi nyodo nyodo. Hamza alimtongozaga Anita mpaka akampigia magoti, Anita akamtemea nje. Lakini sasa hivi wote wanamuona kwa pamoja, wanasema mbona amebadilika jamani, ni mtoto ukimkataa ndo anaanza kuwa yani anaanza kuwa mzuri hivi jamani. Kwa hiyo sasa wote ni kama wame fall in love, wamemuelewa Hamza. Hii vita, kuna vita nyingine. Hey, Regina ataua watu kama sio kuua, amenifanya mpaka nimemiss Edina. Msikilizaji, tulipoishia ni pale Regina yupo hospitali pamoja na Hamza, na Regina kuna vitu ambavyo amemuuliza Hamza kwamba alikuwa anajua kwamba shangazi anaweza kupigana, na Hamza ndo akawa amemjibu pale majibu kadhaa, na akamwambia kwamba kuna swala zima la madaraja. Umeona kuna yani alimwambia kwamba katika ulimwengu wa giza kundi la nafsi zinazotangatanga wanachukuliwa kama kundi la daraja B kwa sababu ukubwa wa shughuli zao ni mdogo na hawajapitia majaribio mengi. Kwa lugha nyepesi unaweza kusema mafanikio yao mengi yametokana na hila. Na daraja la chini kabisa ni C na madaraja ya juu ni B, A na S. Na Hamza alimwambia Regina ya kwamba ukizungumzia daraja S unatoka kwenye kundi na unaingia kwenye umoja ama taasisi. Kwa hiyo Regina hapo ndo akauliza kwamba ni vigezo gani vinatumika kuyapangilia hao madaraja. Hapo ndipo tulipoishia msikilizaji. Langu jina Lucas Lumbasi. Sasa Hamza alijibu ya kwamba kigezo kinachoangaliwa ni kushinda na kushindwa. Yaani sijakuelewa unamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kundi linaangaliwa lilipigana vita vingapi au wamekamilisha misheni ngapi na kushinda au kushindwa, na ndio maksi zao hupatikana. Kwa mfano, hebu chukulia kama wewe ni mtu na umeua watu 10, maksi zako zitahesabiwa kama 1 kwa 10. Ukiua 100 zitahesabiwa 1 kwa 100. Hivyo hivyo na kuendelea. Sasa huu ni mfano tu wa baadhi ya vitu vinavyoangaliwa. Kuna zaidi ya hivyo, lakini msingi upo hivyo. Mfano, chukulia kundi la nafsi zinazotangatanga. Maana yake ni kwamba wamekamilisha mission ambazo maksi zao zimefikia 1 kwa 100. Kundi A maana yake wamejikusanyia maksi 1 kwa 1000, na kundi S maana yake wamejikusanyia maksi 1 kwa 10,000. Yaani kwa hiyo unamaanisha kwamba ni ili kundi lifikie daraja S lazima liwe watu 10,000? Hapana, kuua mimi nimetolea mfano tu. Ni kama nilivyosema, inaweza kuwa mission ama kuua. Kwa mantiki hiyo, kundi S wanaweza kuwa umoja ambao wamekamilisha mission ambazo ni zaidi ya 10,000 na hizo mission zote zilifanikiwa, ndio maana wanapewa daraja hilo. Kwa ninja ama assassin pia wanapewa madaraja hayo hayo. Na hapa sasa ndio unaweza kusema kuna muuaji daraja A ambaye ameua zaidi ya watu 1000 na kuna muuaji daraja S ambaye ameua watu zaidi ya 10,000. Sasa kuna tofauti gani kati ya assassin na ninja? Assassin ni muuaji, kazi yake ni kuua tu na si vinginevyo. Ila ninja kazi yake ni zaidi ya kuua. Anaweza kuwa shushushu au jasusi ambaye amepewa mission sehemu fulani, na akipewa maagizo ya kuua anaua. Lakini wakati huo huo anaweza kutumika kukusanya intelijensia. Aliongea Hamza na kumfanya Regina kutingisha kichwa kwa kuelewa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, Kuna maninja wa daraja S na assassin wa daraja S, si ndio? Ndio. Ninja wa daraja S ana mafunzo yote ya kikomando, hata zaidi. Lakini haimaanishi kwamba ameua watu 10,000 mpaka kufikia daraja hilo. Muda mwingine kinachoangaliwa ni nani unayemuua. Kama umemuua mtaalamu wa juu wa kimapigano, inazidishwa mara 10 au mara 100 zaidi kulingana tu na uwezo wake. Unaonaje, ni ukichaa, si ndio? Aliuliza Hamza huku akitabasamu. Lakini upande wa Regy alionekana kufikiria. Kwa hiyo nani anasimamia huu mfumo mzima wa ugawaji maksi na madaraja? Swali zuri sana. Ni taasisi tu za siri tofauti tofauti ambazo zinapatikana katika mataifa makubwa, mathalan yale yenye uchumi zaidi, yani yenye uchumi mkubwa. Hizi taasisi zenyewe zimejiunganisha, yani zimejiungana na kutengeneza umoja wa kitathmini usiofunganishi ambao unaitwa SET. Kwa hiyo unaweza kuita SET Association. Sasa SET alikuwa ni mungu wa vita pamoja na machafuko wa huko Misri ya kale. Na ndio maana ili kuendana na ulimwengu wa giza ukapewa jina hilo. Moja ya kazi kubwa ya huu muungano, kazi yake ni kufuatilia na kutathmini ukubwa wa taasisi kulingana na mafanikio ya mapigano ama mafanikio ya misheni za siri zinazofanyika. Kwa hiyo wakitoa maksi za juu, basi maana yake hiyo taasisi au huyo muuaji amekamilisha kazi yake kwa 100%. Vipi, bado hujaelewa tu? Aliuliza Hamza kana kwamba anajaribu kumfundisha. Kwa nini wewe unafahamu hayo yote? Unajua hayo mambo yote ya giza, kwa nini? Nishawahi kuwa kwenye mfumo, ndio maana najua sheria zao. Regina alishia kuguna tu na kuacha kuendelea kuuliza, maana alijua Hamza asingeongea kila anachokijua. Siku iliyofuata taratibu za mazishi zilianza mara moja. Si unajua tena Regy yupo kwenye amefiwa eh? Nadhani unaelewa. Lakini ajabu ni kwamba hakukuwa na habari za kuaga mwili ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwani baada ya miili kutolewa hospitalini ilisafirishwa moja kwa moja kwenda Tanga. Hamza, Regina na shangazi walipanda gari moja kuelekea msibani, huku baadhi ya wafanyakazi wa kampuni wakienda pia. Ulikuwa ni msiba wa kawaida, kana kwamba aliyefariki alikuwa sio mtu mashuhuri, lakini kulingana na maelekezo ya marehemu hakutaka msiba wake uwe kama sherehe. Na wanasema usia wa marehemu uzingatiwe. Kwa hiyo Tanga ndio sehemu ambayo palikuwa nyumbani kwa familia nzima ya Dosam. Hata biashara zao zilianzia mkoani hapo kabla ya kuhamia rasmi jijini Dar es Salaam miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo baadhi ya ndugu, jamaa na marafiki walijumuika na Regina kumsindikiza Bi Miriam na Mzee Wilson. Ulikuwa ni msiba usiokuwa wa kawaida kutokana na kwamba baba na mama wanazikwa kwa siku moja. Kijiji cha Malunde ndio kulikuwa na bustani maalumu ya makaburi ya familia Dosam kwa ajili ya kuzikia. Hamza mara baada ya kusikia anaenda kwenye bustani hiyo ya kuzikia, alijua kutakuwa kuna makaburi mengi, lakini ajabu kulikuwa na makaburi machache mno na mengi yalikuwa ya zamani, na moja tu la babu yake Regina ndio lilionekana kutokuwa la zamani. Yaani kiufupi hayakuwa maziko makubwa sana wala madogo sana, no. Yalikuwa ni ya wastani tu, na karibia watu waliohudhuria walikuwa ni wale waliokuwa karibu na familia ya Regina. Moja ya watu ambao Hamza alikuwa akiwafahamu waliohudhuria maziko hayo ni babake Priscilla, ambaye ni Profesa Singano, nadhani unamkumbuka mwalimu wa Hamza. Na hata alishangaa kumwona Hamza ndani ya eneo hilo. Lakini mara baada ya kupata kujua ukweli Hamza alikuwa na mahusiano na Regina, alijikuta akishangaa na kuridhika kwa wakati mmoja. Sasa wakati Regina akizika wanafamilia wake, upande wa Chris alikuwa akimzika babake mzazi Mzee Gabusha, na ndio msiba uliokuwa mkubwa zaidi jijini Dar es Salaam, pengine kufanya hata msiba wa Regina na babake usifahamike. Kwa hiyo siku mbili mbeleni, muda wa jioni, Hamza na shangazi walitoka nyumbani kwenda makaburini kumsindikiza Regina, ambaye siku inayofuata alipanga kuondoka kurudi Dar es Salaam na kuendelea na mambo mengine. Hivyo kabla ya kuondoka alitaka kumwaga babu yake, bibi yake pamoja na Baba yake. Siku hiyo ilikuwa na mvua kubwa sana, lakini haikumzuia Regina kutoka nyumbani kuelekea msitu wa Malunde inapopatikana bustani ya makaburi ya familia yao. Baada ya kushuka kwenye gari, kutokana na Regina kushikilia mashada ya maua, Hamza ilibidi sasa amshikie mwamvuli, huku shangazi akiwa ameshika wa kwake akifuata nyuma nyuma tu. Makaburi yao yalikuwa juu ya mlima karibu kabisa na msitu. Ilikuwa ni eneo kubwa ambalo mazingira yake yalitengenezwa na kuwa ya kuvutia sana. Baada ya dakika chache kutembea kutoka barabarani mpaka kwenye makaburi, wote walijikuta wakishangaa mara baada ya kumuona mwanaume akiwa amekalia juu ya kaburi la bibi yake Regina. Alikuwa ni mwanaume wa makamo aliyevalia joho la rangi nyeupe na mshipi mweusi kiunoni. Alikuwa na nywele nyeupe kama mvi hivi na alionekana wakati wa ujana wake alikuwa ni mweupe. Si Regina wala sio Hamza walionekana kumfahamu yule mwanaume, no. Lakini upande wa shangazi, mara baada ya kumwona yule mwanaume, uso wake ulijawa na hali ya wasiwasi. Regy akauliza, wewe ni nani? Aliuliza Regina mara baada ya kusogea karibu kabisa huku akimwangalia yule mwanaume. Yule mwanaume alionekana kuwa busy kuangalia kaburi hilo, huku sasa akiwa kama mtu ambaye amepoteza ama amepotelea kwenye mawazo, na mara baada ya kusikia kauli ya Regina aligeuka na kumwangalia. Yule mwanaume akauliza kwamba wewe tu ndio uliyebakia? Aliuliza yule mwanaume huku sasa akimchunguza Regina. Regy akauliza, wewe ni nani? Regy aliuliza kwa mara ya pili akiwa serious na kumfanya yule mwanaume kusimama. Akasema, jina langu naitwa Wisu, lakini sina hakika kama ushawahi kunisikia. Regy alishakuguna akasema, Wisu? Kisha alimgeukia shangazi ili kujua kama anamfahamu huyo mwanaume, lakini shangazi alitingisha kichwa kuashiria hakuwa akimjua. Regy akauliza kwamba wewe ni nani na kwa nini upo kwenye makaburi ya ndugu zangu? Basi yule bwana alianza kucheka kwa sauti kama vile ameshikwa na ukichaa, na wale wasielewe sababu ya kucheka kwake ni nini. Akauliza kwamba oh, unaita haya ni makaburi? Regina akasema, kama sio makaburi nini sasa? Yule mwanaume akasema, haina haja hata nikikwambia. Unaweza kusema unavyojisikia, ila usiniulize mimi ni nani, maana itakuwa habari mbaya kwako. Nipo hapa kwa sababu nilikuwa nikikusubiria na unipatie ninachotaka. Aliongea yule mwanaume. Regy akasema, kitu gani unachotaka kutoka kwangu? Hapo Regy aliuliza huku sasa akionekana kuchanganyikiwa. Alijua pengine shangazi aliyekuwa nyuma yake alikuwa akijua kitu na alikuwa akimficha. Sasa yule mwanaume akasema kwamba anachotaka kutoka kwako ni pete aliyokuachia bibi yako. Aliongea na kauli ile ilimshangaza Regina na alimgeukia Hamza mara moja. Regy akasema, hiyo pete ni mali ya familia yetu na ni kama ishara. Kwa nini kupatia ile hali hata sikujui? Yule mwanaume akasema, hiyo pete sio mali ya familia yenu wala sio ya kwako. Kwa jinsi ulivyokuwa dhaifu, hutakuwa na uwezo wa kuilinda. Regy kikauzo akasema, samahani mzee, kwa mtazamo wangu na kuona kama mwizi na siwezi kukupatia pete ya ukoo wetu. Aliongea Regy na kumfanya yule bwana kumgeukia shangazi. Akasema kwamba kama sikosei wewe ndio Mariposa. Unadhani anachojaribu kufanya huyu msichana ni sahihi? Yule mwanaume aliuliza hivyo. Regy pale pale aligeuza uso wake nyuma na kumwangalia shangazi. Ilikuwa ni kama alivyotegemea, alikuwa akimfahamu huyo mzee Wisu. Shangazi akasema, mimi ni kijakazi wa familia, hayo maswala sio wajibu wangu. Yule mwanaume akasema, oh kweli, bado tu mpaka sasa unajichukulia kijakazi eh? Lakini hata hivyo mimi sijali, maana naamini Regina unamchukulia kama ndugu yako. Aliongea na pale pale alibadilika na kuwa mtu mwingine kabisa aliyejaa uovu ndani yake. Na ghafla tu alimsogelea shangazi kwa spidi akitaka kumkaba shingo. Lakini shangazi alishtuka mapema na airusha mwili wake na kurudi nyuma tena ni kwa kufyatuka kana kwamba alikuwa amesukumwa na upepo. Regy alishia kumuita shangazi kwa nguvu akiwa haamini kama huyo mzee Wisu angeanza kumshambulia shangazi. Yule mzee Wisu alikuwa mwepesi mno kwenye utembeaji wake. Yaani ilikuwa ni kama vile kuna nguvu imeshikilia miguu yake na kumfanya kuwa mwepesi. Yote hayo yaliwezekana kutokana na nishati za mbingu na ardhi. Wote wawili, shangazi Mariposa na mzee Wisu, walikuwa na mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi kulingana na msisimko aliokuwa akitoa. Sasa mzee Wisu akasema kwamba Mariposa, kwa uwezo wako ni aibu kuendelea kuwa kijakazi wa familia Dosam. Aliongea huku sasa akianza kufukuziana na Mariposa. Shangazi mara baada ya kuona hawezi kumkwepa Wisu, pale pale alisimama na kuanza kupambana naye. Na wakati huo sasa akimgeukia Regina.
Akamwambia Hamza, mbebe Regina ukimbie naye. Aliongea shangazi kwa sauti iliyojaa tahadhari na userious ndani yake, ikiashiria hali sio nzuri kwao. Sasa haikuwa rahisi kwa Regy kuondoka ndani ya eneo hilo eti amwache shangazi yake, no. Familia yake yote ilikuwa imekwisha kutangulia mbele za haki, na mtu pekee ambaye alikuwa ni mwanafamilia alikuwa ni shangazi, na kama atauliwa na huyo mtu ingekuwa ni ngumu mno kwake kukubaliana na swala hilo. Regy akasema, naomba uache mzee Sui, mimi sikujui ni nani bwana, lakini naomba uache unachokifanya tafadhali sana. Aliongea Regy, lakini bwana aliyeitwa mzee Sui hakuwa na nia ya kuacha. Muda huo shangazi alikuwa ashasukumizwa kwa shambulizi na kwenda kugonga mlima na kufanya mawe kuanza kuporomoka. Wakati huo sasa akiachia shambulizi la wimbi la upepo kumshambulia mzee Sui. Lakini bwana yule alionekana kuwa mtaalam kwa kile alichokifanya, kwani alichezesha vidole na wimbi la upepo ilimrudia shangazi kwa nguvu. Nguvu halisi ya nishati za mbingu na ardhi ilipua na kumfanya shangazi kutoa yowe la maumivu, huku kila kiungo cha mwili wake kikiwa kimekufa ganzi kutokana na maumivu makali. Sasa Sui akasema, ndio kwanza upo kwenye levu ya wito na mimi mwishoni mwa levu ya wito. Nimekuacha hatua 4 mbele, huwezi kunishinda hata kidogo. Aliongea Sui huku akitoa tabasamu la ujivuni na kupiga hatua mbele kutaka kumkamata shangazi. Shangazi alichokifanya ni kusogea upande wa kushoto kwake na kisha alifyatua jiwe kwa nguvu kubwa na lilienda moja kwa moja kutua kwenye kifua cha Sui. Haikueleweka kilichotokea, lakini jiwe lile kabla halijamdhuru lilipasuka vipande vipande kana kwamba limepasuliwa na bomu. Sasa shangazi akasema, una uwezo wa kuita kinga nishati za mbingu na ardhi? Mzee Sui akasema, kama unaijua kinga nishati ya mbingu na ardhi, basi jua huniwezi hata kidogo, hivyo jisalimishe. Shangazi akasema, siwezi kujisalimisha kirahisi. Hata kama nikiishiwa uwezo wangu wote, siwezi kukuacha ufanikiwe. Aliongea shangazi kwa ujasiri mkubwa huku akimgeukia Regina na Hamza ambao bado walikuwa wamesimama wakimwangalia. Sasa shangazi akasema kwamba Hamza, mbona bado umesimama hapo? Ondoka na Regina haraka. Licha ya kuongea hivyo, Hamza hakuongea wala kufanya chochote. Unajua msikilizaji, unaweza ukaanza kumlaumu hapa Hamza, kwa nini amsaidii shangazi? Huyu mwamba afanye vitu vya kukurupuka. Yaani hakurupuki. Alionekana tu akifikiria kitu huku sura ikiwa imejikunja. Hata Regy mwenyewe hakutaka kuondoka. Na alimshika Hamza shati akimuomba amsaidie shangazi yake, na Hamza licha ya kuombwa alisita kidogo. Na alimgeukia Regina na kumuuliza kama yupo tayari kuitoa pete kwenda kwa Sui ili vita hiyo ishe. Swali hilo la Hamza lilimfanya Regina kukosa jibu la moja kwa moja, maana ni kama kutegemea Hamza angemuuliza swali la namna hiyo. Kuna mawili hapa, kumsaidia shangazi au kuondoka na wewe. Lakini hata kama tukiondoka, lazima watakuja tena kututafuta, maana pete tunayo. Labda tuwe tayari kuwapa. Aliongea hivyo Hamza. Regy akasema, hiyo pete ni kitu ambacho babu yangu na bibi yangu wamekitunza kwa hali na mali kwa muda mrefu. Haiwezekani kuikabidhi kirahisi hivyo. Lakini ujue tu ndio mwanzo wa matatizo. Matatizo hajawahi kuisha Hamza. Mshindi pekee ndio anakuwa huru. Mimi simjui mzee ni nani, lakini ni bora tu nife kuliko kumpigia magoti. Aliongea Regina kwa kiburi tena cha hali ya juu. Hamza mara baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa Regy, macho yake alisinyaa huku akitoa tabasamu hafifu na alinyosha mkono wake na kumshika Regina kidevu. Kama nilivyotarajia, nimeoa mwanamke jasiri. Regy alimuuliza Hamza, unanifanyia nini? Hapo aliuliza mara baada ya kuona anashikwa kidevu kwa namna ambayo hapendi. Hamza akasema, sio na wasiwasi. Kwa sasa nachojua mimi ni kwamba shangazi hawezi kufa kirahisi. Aliongea Hamza, lakini kauli yake ilimfanya Regina kuchanganyikiwa. Lakini dakika ile ile macho yake ni kama yameshikwa na ukungu, kwani Hamza alipotea mbele yake. Upande wa Sui alikuwa amekusanya wimbi kubwa la nishati ya mbingu na ardhi kwenye mkono wake kwa ajili ya kumshambulia nalo shangazi Mariposa. Sasa kutokana na shangazi Mariposa kuwa upande wa mlima, ilimfanya kukosa namna ya kukwepa shambulizi hilo, na kitu pekee alichofanya ni kuitumia nguvu yake ya ndani ili kupokea pigo hilo. Lakini wakati shambulizi lile linamsogelea, ghafla tu kivuli cha mtu kilitokea mbele yake kama mzimu. Haikueleweka Hamza alifanya nini, lakini mara baada ya kuinua mkono wake wa kulia kama anapunga hivi upepo, shambulizi la Sui lilishindwa kumfikia yeye na shangazi, huku Sui akikosa balance na kudondoka chini kutokana na upepo uliotokea. Mara baada ya kusimama na kuangalia upande wa Hamza, alijikuta akishangazwa na jambo lile.
Mzee Sui akasema, ha, ni wewe? Mzee Sui hakuweka umakini wake juu ya Hamza tokea mwanzo, kwa sababu Hamza hakuwa na msisimko wote wa nishati ya mbingu na ardhi. Lakini sasa sekunde hiyo, mara baada ya Hamza kuzuia shambulizi lake na kumsukuma kiasi cha kudondoka, ilimfanya kushikwa na mshtuko mkubwa. Hata shangazi mwenyewe alijikuta akishangazwa na jambo lile. Alikuwa akijua Hamza sio mwepesi tokea mwanzo, lakini hakuwahi kushuhudia uwezo wake. Shangazi, vipi, upo sawa? Aliuliza Hamza, na shangazi alitingisha kichwa akikubali, huku akiema kama mbwa. Wewe ondoka na Regina, niachie hili swala nitadili nalo. Kitendo cha shangazi kusikia kauli hiyo kutoka kwa Hamza, alijihisi kifua kumpanda na kumshuka kutokana na presha kubwa. Shangazi alikuwa na uzoefu mkubwa mno, na alihisi kabisa uwezo wa Hamza sio wa kawaida na hauwezi kueleweka. Ukweli ni kwamba tokea aanze kukaa naye alikuwa akimfuatilia mienendo yake, hata kule kucheza mdundiko asubuhi asubuhi kwake hakuchukulia kama Hamza anacheza mdundiko, bali aliona kitu ambacho sio cha kawaida. Shangazi aliishia kuitikia tu, huku sauti yake ikionekana ya heshima, na baada ya hapo alimsogelea Regina. Sasa mzee Sui akasema, wewe lazima utakuwa ndio mume wa Regina wewe. Kama sikosei jina lako unaitwa Hamza, si ndio? Aliongea mzee Sui, na Hamza aliishia kutoa tabasamu tu, na muda ule ule aliingiza mkono wake kwenye mfuko na kutoka na ile pete. Unachotafuta ni hii pete, si ndio? Aliuliza Hamza bwana. Yule mzee mara baada ya kuona hiyo pete, macho yake alichanua huku akinyosha mkono kuelekea kwa Hamza. Akasema kwa nipatie hiyo pete haraka sana, maana sio ya kwako. Hamza akasema, hii pete ni ya kwangu na aliyeniachia ni Bi Miriam. Yule mzee akasema, acha kuongea ujinga, nipatie hiyo haraka. Aliongea yule bwana huku sasa akiwa amekunja sura. Upande wa Hamza hakubadili muonekano, na pale pale alivaa kidoleni huku akiongea kwa kumwemesa mwemesa maneno, tena kwa anatumia lugha ya Kiingereza. Sasa alitamka ya kwamba say the truth. Maneno yale alimfanya mzee Sui kutetemeka kidogo, huku uso wake ukikakamaa, lakini hakuonekana kukata tamaa juu ya kupata ile pete. Sasa yule mzee akasema ya kwamba wewe sio mwanachama wa binamu wala huna hadhi ya damu ya watu wa Kondeni. Hata uvae hiyo pete huwezi kuniamrisha. Kulingana na sheria za jicho la anga, haimzuii mtu ambaye asiwe na urithi wa damu wala asiye mwanachama wa binamu kutokuwa mkuu wa miliki ya watu wa Kondeni. Isitoshe pia umekuja peke yako hapa, ikionyesha sio makubaliano ya umoja unaotokea. Lakini bado nimevaa hii pete, unashindwa kupiga magoti na kuonyesha heshima. Kama wakuu wako wakijua hiki unachokifanya, unadhani ni kipi kitakachokutokea? Wewe ni nani? Na kwa nini unazijua sheria hizi za jicho la anga kutoka Kondeni? Yaani kama nilivyotea unaonekana umetokea binamu bila idhini ya wakuu wako. Oh, itategemea kama utakuwa hai na kusambaza taarifa zangu, la sivyo sina cha kuogopa. Aliongea na pale pale ulitokea mkandamizo mkubwa wa nishati ya mbingu na ardhi, na ghafla tu kwenye mikono yake kulitokea tufe la hewa la rangi nyeupe na ilirusha kuelekea aliposimama Hamza. Na mpira wake wa nishati uligeuka na kuwa kama mshale wa moto mweupe ukitaka kumshambulia Hamza kila pande. Hamza upande wake hakuonyesha kushtushwa na shambulizi lile, na alisimama sehemu moja kama mtu ambaye hakuwa na nia ya kukwepa. Sasa upande wa mbali, Regina na shangazi walijikuta sasa wakishikwa na kiwewe mara baada ya kuona Hamza amesimama tu bila ya kufanya chochote wakati anashambuliwa. Sasa Regy akasema ya kwamba Hamza, kimbia, kimbia. Regina alishindwa kujizuia na kumpigia Hamza makelele. Upande wa mzee yule, mara baada ya kuona Hamza anakaribia kumezwa na moto wa nishati ya mbingu, alijikuta akitoa tabasamu la ushindi. Basi bwana, mlipuko ulisikika. Ulikuwa ni mlipuko mkubwa ambao haukuwa na moto na ulisababisha yani upepo mkubwa kiasi cha baadhi ya miti ambayo haikuwa na mashina imara kudondoka, huku sehemu aliyosimama Hamza ikiwa imefunikwa na wingu kubwa kama la mvuke na kumfanya asionekane. Sasa mara baada ya kiwingu kile kuisha, wote walijikuta wakishangaa mara baada ya kutokumuona Hamza, hata kama ameyeyushwa na shambulizi hilo, jambo ambalo haliwezekani. Basi mifupa ingebakia, lakini hakukuonekana kitu chochote, jambo ambalo lilimfanya Mzee Sui kuona kuna kitu hakipo sawa na kuanza kugeuza uso wake kulia na kushoto akimtafuta Hamza. Unanitafuta?
Aliongea sauti ya kichokozi ambayo ilisikika nyuma yake na kumfanya mzee huyo kutetemeka. Kitendo cha kugeuka na kumuona Hamza akiwa nyuma yake bila kuonyesha ishara yoyote ya kuumia, alijikuta macho akimtoka. Nishati za mbingu na ardhi siku zote zina nguvu kubwa. Hakuna ubishi wa wewe kutokea kondeni. Lakini kwa bahati mbaya, hata kama shambulizi lako lina nguvu kiasi gani, litaweza kumuua mtu ambaye sio mjuzi pekee. Sasa aliongea hivyo Hamza kwa kitabasamu. Mzee huyo akasema, wewe umewezaje? Mzee huyo hakuweza hata kuelewa Hamza amepotea poteaje katika eneo la shabaha yake. Kilichomchanganya ni kwamba Hamza hakuwa na ishara yoyote ya kutumia nguvu ya mbingu na ardhi. Sasa alijiuliza, ina maana Hamza ametegemea pekee uwezo wake wa kuruka ndio maana ameweza kukwepa shambulizi lake ama? We mzee, nisikilize, mimi sio level yako. Acha kujihangaisha. Hivyo kabla sijawa serious, ni bora kuondoka. Aliongea Hamza, na kauli yake ilimfanya Sui kushikwa na hasira mno. Kwani aliona ni kama kudharauliwa uwezo wake. Na kwa ukaribu aliokuwepo kati yake na Hamza, alijiambia hawezi kumwacha aondoke hata kidogo, hivyo alipanga kumshambulia. Lakini Hamza alikuwa na spidi mno, kwani pale pale alimsogelea kwa spidi na kumshika mkono kwa nguvu. Hamza akasema, narudia tena, mimi sio level yako, hivyo ondoka hapa. Aliongea Hamza kwa msisitizo, na baada ya hapo sasa alimvuta kwa nguvu kupitia ule mkono wake na kumrusha. Sasa mzee Sui alijikuta akizunguka zaidi ya mara 4 hewani kutokana na namna alivyorushwa na kwenda kudondokea kwenye makaburi. Sasa baada ya kujigonga chini, alihisi maumivu makali mno, huku mkono ambao Hamza aliutumia kumrushia uliumia mno. Na alihisi ni kama sasa amejitegua kutoka kwenye viungo vya bega. Sasa tukio lile lilimfanya shangazi aliyekuwa akiangalia kushikwa na mshtuko wa hali ya juu mno. Regy ambaye alikuwa na uwezo wa kibinadamu wa kawaida hakuweza kuona kilichotokea, lakini shangazi aliona kila kitu. Kilichompagawisha zaidi ni Hamza kutotumia nishati za mbingu na ardhi, maana kwa uwezo wa binadamu wa kawaida ni ngumu kumrusha mtu umbali ule bila nguvu za ziada. Sasa makisio pekee ambayo alikuja nayo ni labda Hamza anajifunza mbinu ambayo inaenda kinyume kabisa na kanuni ya nishati za mbingu na ardhi. Lakini alijiuliza kama ni hivyo inawezekana vipi, maana hakuwahi kusikia kitu cha namna hiyo. Mzee Sui ambaye alikuwa amechafuka matope kwenye mlima kutokana na mvua alishia kukaa chini huku akiwa haelewi. Hakujua hata ni kwa namna gani alirushwa, na alijishtukia tu yupo hewani. Ajikuta akiangalia Hamza alipo na aliona kuna umbali wa mita nyingi mno, na kwa mantiki hiyo mtu yoyote anaweza kuamini ili kumrusha mtu kwa umbali huo Hamza ametumia nguvu nyingi sana. Sasa yule mzee akasema, pumbavu we mwanadamu, ni nani wa kunitesa kiasi hiki? Aliongea kwa sauti kubwa, na Hamza alishia kumwangalia Sui akiwa upande wa chini, tena upande wa chini wa makaburi, na alipiga hatua mbili tu alikuwa ameshafika alipo. Mzee Sui mara baada ya kuona Hamza anamsogelea, haraka haraka alirudi nyuma akionekana kumhofia, kwani hakuwa akimjua Hamza vizuri. Huna haja ya kuogopa, maana sina mpango wa kukupiga. Nadhani unachopaswa ni kufikiria namna kudili na kitakachokutokea. Aliongea Hamza, na pale pale alinyosha mkono kuelekea nyuma yake. Sasa mzee Sui mara baada ya kugeuza sura alijikuta mwili wake ukimtetemeka. Kulikuwa na mwanaume mtanashati mno aliyevalia suti, mzungu ambaye ana nywele nyeusi ndefu zilizofungwa na kibanio nyuma. Hakuwa peke yake, bali alikuwa ametangulizana na watu waliovalia sare za majoho ya rangi kama vile ni wachungaji. Yaani sawa kabisa na namna ambavyo mzee Sui alikuwa amevalia. Sasa bwana yule wa kizungu kwa lugha ya Kiingereza akasema ya kwamba Sui, umeamua kukiuka sheria za jicho la anga na kuja hapa kwa ajili ya kuipokea ama kuichukua pete, eh? Hili swala limekwisha kuripotiwa kwa mkuu wetu na tumekuja hapa kukukamata na kukurudisha kondeni ukapata adhabu yako inayokustahili. Baada ya bwana mzungu kuongea hivyo kwa lugha ya Kiingereza, mzee Sui akasema, Huge, unaongea ujinga gani? Mimi nipo hapa kwa maagizo ya baba kwa ajili ya kutoa heshima zangu za mwisho kwa marehemu na sijaja kuapua pete. Aliongea mzee Sui, na muda ule alimgeukia Hamza akasema kwamba pete unayozungumzia ipo kwenye mikono ya mtu wa nje ya umoja wetu ambaye hana urithi wa damu. Aliongea sasa akimnyosha kidole. Yule bwana aliyefahamika kwa jina la Huge, mara baada ya macho yake kutoa kwa Hamza, hasa kwenye kidole chake, muonekano wake ulibadilika. Sasa yule bwana Huge akasema, wewe ni nani?
Lakini Hamza badala ya kujibu alishia kutoa tabasamu. Hamza akauliza, mkuu, kwa hiyo kumbe unaitwa Huge? Akauliza, na yeye vipi kama nikiitwa Huge? Hamza akasema, kwa sababu Huge ni jina la ukoo. Nikuulize, je, unamjua Matthias Huge? Aliongea Hamza na swali lake lilibadilisha muonekano wa yule bwana mara moja. Akauliza kwa Kiingereza, unamfahamu vipi master wangu? Hamza akasema, oh, kumbe ni mwalimu wako. Aliongea Hamza kwa sasa akionekana kutaka kuongea kitu, lakini alisita na kubadili mada. Nadhani mnapaswa kuondoka ndani ya hili eneo. Japokuwa sijui ni kipi kinaendelea huko kondeni na ndani ya kitengo chenu cha binamu. Lakini pete ni ya mke wangu. Kama hataki kuwapatia basi hamwezi kuichukua. Aliongea hivyo Hamza. Sasa akajibiwa kwamba wewe ndio mume wa Regina. Kama ndio hivyo basi utakuwa unajua hiyo ni pete ambayo sio kila mtu anaweza kuivaa. Ase, kwanza kabisa mimi na Regina ni wanandoa. Hivyo huwezi kuniita, yani huwezi kuniita mtu yote. Afu pili, hata kama nitake kuivaa huna cha kunifanya. Suya akauliza, Huji, unamsikia? Yaani anasema anaweza kufanya atakalo na hatuna la kumfanya. Unadhani hii ni sawa? Sasa bwana Huji akasema, kuhusu hili mimi sina mamlaka nalo. Nitaenda kuripoti kwa wakuu na ndio watakaofanya maamuzi. Kuhusu wewe huna haki ya kuuliza chochote. Aliongea Huji na kumfanya Sui kuishia kukunja sura kwa chuki. Lakini bwana aliyefahamika kwa jina la Huji hakuwa na muda naye na alimwangalia Hamza kwa shauku. Akamwambia, sijawahi kumsikia master akikuzungumzia. Unafahamu vipi jina lake? Hamza akasema, sijui master wako mimi simfahamu master wako. Kwa nini unauliza au unataka kushindana mimi? Bwana Huge akasema, hiyo pete haiwezi kuvaliwa na mtu ambaye hafahamiki. Hamza akasema, oh, inaonekana watu wa kondeni siku hizi mmechuja eh? Yaani pete ipo kidoleni lakini hamuonyeshi heshima yote. Akajibiwa kwamba kama sio heshima yetu tungekuwa tushakushambulia sekunde tuliofika hapa. Aliongea na mdaule Hamza alinyamaza kimya akionekana kwanza. Okay, vipi kuhusu Selafi? Aliongea Hamza, na kauli ile ilivyomtoka Huji pale pale muonekano wake ulibadilika mara moja na wote walirudi nyuma kana kwamba wamekutana na adui mkubwa zaidi yao. Wote walionekana kuwa na wasiwasi, na mara baada ya kumwangalia Hamza na kuona hakukuwa na ishara za ukali, alionyesha heshima yake. Basi wakamjibu ya kwamba since that is the case, we leave first and report this to my master. Aliongea akimaanisha kwamba kwa sababu ipo hivyo basi wataondoka na kutoa ripoti kwa master wao. Sasa muda ule Sui na yeye alionyesha ishara ya woga. Alijua sasa kwa nini Hamza alikuwa akimwambia sio level yake. Ajikuta akishukuru bado alikuwa hai. Mwambieni mkuu wenu kwamba pete niliyokuwa nayo ni ya mke wangu na itabakia kwangu kwa usalama kuanzia sasa. Na kwa sababu ya amani iliyokuwepo kati yetu na yeye, haina haja kufanya mambo kwa magumu. Aliongea hivyo Hamza. Hamza akajibiwa kwamba nitampatia taarifa hiyo kama ulivyoongea. Farewell. Aliongea na pale pale aliwapa ishara wasaidizi wake wawili pamoja na Sui na kisha walitoweka ndani ya hilo eneo. Sasa baada ya watu wale kuondoka, hatimaye hali ya utulivu irudi kwa mara nyingine, na Hamza alivua ile pete na kisha alimkabidhi Regina. Regina, unaonaje ukikaa naye wewe? Aliuliza Hamza. Regina alishia kumwangalia Hamza. Tena alimtazama kwa muonekano usioelezeka. Japokuwa alikuwa ameshikiliwa na shangazi kwa sababu za kiusalama, lakini aliweza kujua mambo mengi bila hata kuambiwa. Ulijua tokea mwanzo itakuletea matatizo, si ndio? Aliuliza Regina, akikumbuka wakati ule alionekana kukataa na ni kama sasa anajua sababu iliyokuwa nyuma yake. Hamza akasema, ndio nilijua. Kama ndivyo, kwa nini bado ukaipokea? Siku zote anayekubali kupata lazima akubali kupoteza. Kukubali kumuoa mwanamke mrembo kama wewe haiwezi kuwa bure. Aliongea Hamza huku akicheka. Regy akasema, kwa hiyo kwa kutaka kunioa ndio ukaamua kuhatarisha maisha yako kwa kupokea kitu cha hatari? Bibi Regina, haina haja ya kuwa serious namna hiyo. Mimi nipo sawa. Lakini vipi kama ukifa? Kama ni hivyo sitojutia kukuoa. Wewe ni mjinga sana. Yaani wewe ni kichaa kabisa wewe. Baada ya Regy kuongea hivyo, Shangazi Mariposa akasema, Regina, tunapaswa kumshukuru madam kwa kuona mbali. Sikukosea kabisa nilivyomfikiria Hamza. Aliongea shangazi, na Regina macho yake alianza kuwa mekundu. Regy akasema, tokea mwanzo mpaka sasa ni mimi pekee ambaye sikuwa nikijua kinachoendelea. Najiona mjinga kweli kweli. Shangazi akasema, kwa nini unafikiria hivyo Regy? Eh?
Tulifanya hivyo kwa ajili ya kukulinda. Kuna vitu vingi sana kama ungejua mapema ungekuwa kwenye hatari kubwa. Regy akasema, vipi kuhusu sasa? Ha? Je, sipasi kujua ni kipi babu na bibi walikuwa wakinificha tokea mwanzo? Kwa nini hawa watu wamekuja na kuanza kuulizia hii pete? Nataka kujua kila kitu. Shangazi akasema kuhusu hili. Shangazi alionekana kusita. Sasa Hamza akasema, shangazi, sioni kama kuna haja ya kuendelea kumficha. Mimi pia kuna vitu vingi sijaelewa na natarajia kuvijua kutoka kwako. Ni heri ukatuambia kila kitu ili tujue tunajilinda vipi baadaye. Shangazi akasema, basi hakuna shida. Nitawaeleza kila kitu maana sikutarajia kama watajitokeza mapema hivi. Tukirudi nyumbani tutakaa chini na tutaongea. Basi Hamza na Regy hawakuwa na haraka. Baada ya kuweka kaburi la bibi yake vizuri, waliondoka na kurudi kwenye jumba lao la kifamilia na giza lilikuwa limeshaingia tayari. Sasa kwa sababu kulikuwa kuna baridi, waliandaliwa chai ya moto na kisha wote walikaa kwenye masofa ili kumsikiliza shangazi anachokwenda kusema. Shangazi mara baada ya kuvuta pumzi kwa sekunde kadhaa, alionekana kukosa namna ya kwanza na alimwangalia Hamza kwanza. Akamwambia Hamza, wewe unajua nini kwanza? Hebu ongea na mimi nitaongezea. Aliongea na Regy muda ule, alimgeukia Hamza na kumwangalia kwa macho yake mazuri. Hamza alitingisha kichwa chake kubaliana naye na kisha alimwangalia Regy. Hamza akasema, Regina, unakumbuka ile juzi nilivyokuwa nikikuelezea kuhusu madaraja ya taasisi pamoja na makundi ya ulimwengu wa giza na nikaelezea kwa ufupi kuhusu taasisi ya daraja S? Ndio, ulisema daraja S ndio la juu kabisa na wamefikia katika hatua, yani wamefikia katika hatua hiyo kwa kupata maksi sawa na ratio ya 1 kwa 10,000 na kuendelea. Vizuri, kama ulivyosema, mpaka sasa dunia nzima kuna makundi au taasisi kuu tatu za siri ambazo zipo daraja S. Na kati ya taasisi hiyo, mojawapo ni taasisi ya siri inayofahamika kwa jina la Sky Eye, au unaweza kuita watu wa kondeni, na wana tawi lao maarufu la kijasusi duniani lenye makao makuu yake katika ukanda wa Afrika na walilolipatia jina la Binamu, yani BINAMU, na kirefu chake ni Bureau of Interdimensional Nexus and Multiversal Understanding. Na inasemekana kwamba hakuna kitu ambacho dunia iwe inafanya na kisifahamike kwao. Kiufupi ni kwamba hakuna siri ambayo inaweza kufichwa mbele ya watu hawa wa kondeni. Ikitokea wakitaka kujua kitu chochote, basi uwezo huo wa kujua wanao na si vinginevyo. Wanajua siri nyingi sana, siri ambazo zinaweza kuiweka dunia hatarini kama wakizitoa, na hata kuwafanya viongozi wakubwa kujisalimisha kwao. Hakuna nchi wala kiongozi ambaye anaweza kwenda kinyume dhidi yao, hayupo. Hata kama uwezo wao wa kupigana ni mdogo, lakini mfumo wa intelijensia ambao wameutengeneza miaka na miaka umeshikilia dunia nzima. Hivyo ndio maana wakaamua kuitwa mfumo wao wa intelijensia jicho la anga. Maana yake wanaona kutoka angani. Moja ya lugha yao ya kutambuana ni kupitia kutamka neno la see the truth. Maana yake ikiwa ni kwamba ukweli wa mambo yote hauwezi kuonekana isipokuwa kwa neno la pete ya kondeni. Aliongea hivyo Hamza, na maneno yale yalimshangaza sana Regina. Regy akauliza, kwa hiyo unasema kwamba babu na bibi walikuwa wanachama wa huu umoja wa siri? Hawezi kumiliki pete na wasio wanachama. Kwa kile ninachojua, mwanachama ambaye anamiliki pete basi cheo chake ni kikubwa mno. Lakini hata hivyo ni mara yangu ya kwanza kusikia Mwafrika kumiliki pete yenye nguvu namna hii ya huu umoja, na kisha akaonekana kama sio mwanachama. Hiki ndio kitu ambacho kinanifanya kuwa na shauku ya kutaka kujua zaidi. Hamza, mpaka hapo upo sahihi kabisa, na inaonekana kweli unajua mambo mengi sana. Basi mpaka hapo ulipofikia, ngoja na mimi niendelee kuanzia hapo. Nadhania Regina hujawahi kusikia, ila babu yako mzee Dosam hakuwahi kuifahamu familia yake kwa sababu mama yake alibeba ujauzito baada ya kubakwa. Shangazi yenu anamaanisha babu hakujua familia yake? Sijasema hakujua familia yake. Mama yake ndio ilikuwa familia yake pekee. Wakati mama yake anapitia kitendo hicho cha kusikitisha, ndipo alipoweza kuipata hiyo pete. Shangazi, yani unamaanisha aliokota ama ilikuwaje? Hapana, sio kwa kuiokota. Kwa maelezo yake, Mama yake Dosam alisema wakati akitokewa na kitendo hicho, kulikuwa kuna mwanaume ambaye alikuwa akiangalia kila kitu kilichokuwa kiendelea, na alijitahidi kuomba msaada kwa mtu huyo amsaidie asifanyiwe kitendo hicho. Lakini yule mwanaume hakufanya chochote zaidi ya kuangalia tukio zima linafanyika mwanzo hadi mwisho, na wale wabakaji wakatoweka. Yaani kuanzia wanafanya hilo tendo mpaka wanatoweka. Anasema alichogundua juu ya yule mwanaume aliyekuwa akiangalia tukio lile mwanzo mwisho, wale wabakaji hawakuwa akimuona kama alivyokuwa akimuona. Ndio maana hata baada ya kuomba msaada yule mtu hakuweza kusaidia. Sasa baada ya kupoteza fahamu, alipokuja kushtuka yupo eneo lile lile, lakini yule mtu aliyekuwa akimwangalia hakuwepo tena. Lakini aligundua kidoleni alikuwa amevishwa pete ambayo ndio hii sasa. Aliongea shangazi, na stori hiyo fupi ilimshangaza mno Hamza na Regina, kwamba huyo mtu alikuwa ni kama kivuli tu, na mama yake babu ndio mtu pekee aliyekuwa akimuona, si ndio? Ndio hivyo kwa maelezo ya babu yako, na ndivyo alivyosimuliwa na mama yake. Kwa hiyo baada ya hapo nini kilitokea? Alibeba ujauzito ambao ndio uliomleta Dosam duniani. Baada ya Dosam kufikisha umri wa miaka 12, mama yake alifariki. Na kabla ya mama yake kufariki, alimwagiza Dosam kutafuta maana ya hiyo pete ni nini na kwa nini mtu ule hakuonekana na wale watu. Sasa Dosam alimwamini mama yake juu ya stori yake kutokana na ushahidi wa hiyo pete. Baada ya mwaka mmoja kifo cha mama yake, ndipo alipokuja kukutana na madam, yani bibi yako. Bibi? Ndio bibi yako. Na ndio kipindi ambacho Dosam alizama penzini na bibi yako. Na ndio huyo huyo ambaye alimwambia maana ya hiyo pete. Shangazi, yani unamaanisha Bi Miriam alikuwa akijua maana ya hiyo pete, si ndio? Kwa sababu bibi yako asili yake ni ya watu wa Kondeni, na baba yake alikuwa mwanachama mwenye cheo kikubwa ndani ya umoja huo, na kwa muda mrefu umoja huo ulikuwa ukitafuta hiyo pete. Kwa hiyo baada ya hapo kipi kilimtokea babu? Kulingana na imani ya kimaandiko, Dosam alikuwa akisubiriwa na sio kutafutwa. Kwani mara baada ya kuelezea namna alivyozaliwa, ni kama ambavyo maandiko ilivyokuwa ametabiri, mtoto atakayezaliwa kutokana na mama yake kubakwa na kumiliki hiyo pete, na ndio mwanzo wa damu mpya. Hivyo Dosam mara baada ya kuelezea historia ya mama yake mara moja alitambulika kama mmiliki halali wa hiyo pete na kiongozi kulingana na sheria za umoja. Lakini Dosam alikataa kuwa kiongozi, na kitu pekee alichohitaji ni madam kuwa mke wake. Na kwa sababu yeye na Miriam walikwisha kupendana tokea wakutane, hakukuwa na upingamizi. Mara baada ya ndoa, Dosam alijiondoa kwenye umoja, na kutokana na Miriam kutokuwa na ndugu zake wengine, uongozi ukahama kutoka kwa baba yake ambaye alifariki na kwenda kwa familia nyingine ambayo ni ya kizungu, ambayo ni ya huge. Lakini licha kujitoa, Dosam aliendelea kubakia kuwa mmiliki wa pete na mtu mwenye ushawishi kondeni. Hivyo kujibu swali lako, babu yako alikataa kujihusisha na masuala ya umoja, ila bibi yako alikuwa ni mzaliwa wa huko kondeni. Aliongea shangazi, na maneno yote yalimshangaza mno Regina. Lakini kulingana na imani ya umoja na maandiko waliokuwa akifundisha, kitendo cha Dosam kujitokeza ilikuwa ni kitu kilichosubiriwa kwa muda mrefu, kwa maana iliaminika uzao wake utakuwa ni watoto wenye akili sana waliojaliwa vipaji, ambao wataweza kujifunza kuvuna nishati za mbingu na ardhi na kufikia level ambazo hazijawahi kufikiwa. Hivyo hata baada ya baba yako Wilson kuzaliwa, babu yako Dosam alifuatwa na watu wa kondeni wakitaka kumchukua kwenda kumfunza mbinu za mapigano pamoja na nishati za mbingu na ardhi. Lakini sasa baada ya kumchunguza Wilson, ilikuwa ni nje ya mategemeo, kwani hakuonekana kuwa na akili nyingi. Sasa mzee Dosam ambaye ndo babu yako, licha kutokujihusisha na umoja huo, alihofia usalama wa familia nzima, kwa sababu watu ambao walikuwa na nguvu ndani ya umoja ambao walikuwa akiwategemea walianza kufariki. Hata kama angesema familia yake ijilinde kwa kurudisha hiyo pete, bado tu usalama usingekuwepo, kwa sababu historia ilikuwa ikimbeba. Shangazi, kwa hiyo unamaanisha kwa sababu alizaliwa kulingana na kile kilichotabiriwa, si ndio? Hakika. Ndio maana alichukua jukumu la kumrudisha Regina kwenye familia, Na mpango wake ilikuwa ni kumuingiza Regina kwenye mafunzo ya mapigano na sio kumrithisha kampuni. Lakini familia ya Hughes ndani ya umoja huo ilikuwa tishio na ilikuwa ikimfuatilia babu yako kwa kila hatua. Hivyo kitu pekee walichofanya ili kuhakikisha amani inaendelea, waliamua kuingia katika makubaliano ya kutokuingilia masuala yoyote yanayoendelea ndani ya umoja na pia kuishi kimya kimya. Sasa mimi nachoona hapo mzee Dosam na Bi Miriam walikuwa wakijidanganya tu. Kwa ninachojua, huu umoja unajali sana kitu kinachoitwa urithi wa damu kuliko kitu chochote. Na ni muda tu haujawadia, ila muda wote watamtaka Regina kama mwanafamilia pekee aliyebakia ambaye ana damu ya urithi, au kumuua kabisa asije kuhatarisha nafasi yao ya kimamlaka. Yani kwa ufupi ni kwamba licha ya kwamba upo sahihi, lakini wanachokiwinda sio urithi wa damu pekee. Unamaanisha nini shangazi? Aliuliza Hamza kwa mshangao. Hata Regina alishangaa mara baada ya shangazi yake kuongea kauli hiyo, na alitaka kujua. Sasa upande wa shangazi alionekana kusita kuongea na alishia kuvuta pumzi nyingi na kuzishusha. Shangazi akasema ni kuhusiana na upande wa pili wa Regina. Aliongea shangazi, na kauli hiyo ilimfanya Regina kushtuka. Regina akasema, shangazi. Aliongea Regina sasa akionyesha ni kama ishara asiendelee kuongea, kwani ni kama alishajua shangazi anataka kuongea nini. Unamaanisha juu ya Regina kuwa na spirit personality? Aliongea Hamza, na kauli yake ilimfanya Regina kushtuka na hata shangazi alishangaa. Shangazi akasema, ulikuwa ukijua? Ndio, nilikuwa nikijua, aliongea Hamza. Lakini upande wa Regina aliishia kumwangalia kwa muonekano ambao haukuwa ukielezeka kwamba amekasirika ama la. Yaani Hamza kufahamu siri yake ya kuugua akili, au alikuwa na hisia za kutaka kujua amefahamu vipi. Hamza akasema, Regina, wewe ni mke wangu tayari, huna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu hili. Nilikuwa nikikusubiria uniambie mwenyewe, lakini kwa sababu hili ni swala linalohusu usalama wako, sina haja ya kuficha kama najua, aliongea Hamza, na shangazi alimuunga mkono Hamza. Shangazi akasema alichoongea Hamza ni sahihi. Unapaswa kumwambia kila kitu ili kujua namna ya kukulinda, aliongea shangazi. Lakini Regina bado hakuwa ameridhika bado. Lakini kwa muda huo alilifanya swala hilo kiporo. Hamza akasema, shangazi, kwa hiyo kuna uhusiano gani wa Regina kuwa na utu wa aina mbili? Shangazi akasema, sina uhakika na maelezo yote, ila kitu pekee ambacho madam aliniambia ni kwamba Regina sio mgonjwa wa akili na hali yake ya kubadilika ni kutokana na kuamka kwa nafsi nyingine ndani yake. Hamza akasema, kuamka kwa nafsi nyingine ndani yake unamaanisha kitu kama reincarnation au? Aliuliza Hamza kwa mshangao. Msikilizaji, reincarnation ni hali ya mtu kuzaliwa upya katika mwili wa mtu mwingine. Shangazi, una haja ya kupamba ugonjwa wangu. Ipo hivi, mimi nikipatwa na shida ya akili nabadilika na kuwa mtu mwingine kabisa. Na hata jina najiita jina tofauti na Regina. Jina gani? Princess Natasha. Unajiita Princess Natasha? Aliuliza Hamza kwa mshangao huku akijiambia ni kipi kinaendelea. Shangazi akasema shida yake haijawahi kujitokeza mara nyingi, lakini katika kipindi hicho anajiita hivyo. Sasa kwa nini hao watu wa Kondeni kupitia kitengo chao cha binamu kutaka upande wake wa pili? Hilo ndio swali ambalo mpaka sasa halina majibu, na pengine huko mbeleni tunaweza kujua zaidi, anaongea shangazi akimjibu Hamza, huku sasa moyoni akijiambia sio muda wa kuongea kila kitu ambacho hana uhakika nacho. Upande wa Hamza kuna kitu pia alihisi, lakini hakuwa na uhakika nacho, ila alijiambia kadri siku zitakavyosogea ataweza kujua kila kitu. Shangazi, tukiachana upande wangu sio majibu. Je, hii pete ina maana gani kwao mpaka kuonyesha ni kitu cha thamani sana? Na vipi kuhusu wewe, ni mmoja wa watu kutoka Kondeni? Mimi sio mwanachama wa binamu. Ukizungumzia binamu kama alivyosema Hamza, ni shirika la kiintelijensia la watu wa Kondeni kupitia umoja wao wa Sky Eye. Na sio kila mshirika wa binamu ni mzaliwa wa Kondeni. Mimi ni mzaliwa wa Kondeni na familia yangu ilikuwa ya daraja la chini, hivyo niliangukia tu katika nafasi ya ukijakazi. Licha ya kujua pete hiyo ni ya thamani kwa watu wa Kondeni, lakini mimi sina taarifa yani kazi yake kubwa ni ipi. Lakini kitu nilichoweza kusikia ni kwamba pete hiyo ilimilikiwa na mwanzilishi wa eneo lote la Kondeni, na ndio huyo huyo aliyemvisha mama yake Dosam kidoleni. Msikilizaji, kwa namna ambavyo Regina alielewa kwamba shangazi yake ni mtu wa Kondeni na watu wa Kondeni wana umoja wao wa siri unaitwa jicho la anga, yani Sky Eyes, pamoja na kitengo Cha kiintelijensia kiitwacho binamu. Kwa hiyo Regina, tulijitahidi sana kutokuambia haya yote kwa muda wote kwa sababu ya kukuweka salama tu. Lakini kwa sababu sasa hivi familia ya Sue imejitokeza, inamaanisha kiongozi mkuu anashindwa kudhibiti kile kinachoendelea ndani ya umoja. Hivyo Hamza unatakiwa kuilinda hiyo pete kwa namna yote ile. Aliongea shangazi. Sasa upande wa Hamza hakujua acheke ama alie, maana tokea mwanzo anapokea hiyo pete lilikuwa ni wazo la Bi Miriam kuilinda hiyo pete. Regina akasema, shangazi, kwa hiyo huko Kondeni ni nchi gani au ni wapi? Kondeni ni sehemu ambayo ipo ndani ya dunia lakini haionekani kwa macho ya kawaida. Kuna namna ya kuingia na kutoka Kondeni. 90% ya watu wa Kondeni wanaishi kwa kuvuna nishati za mbingu na ardhi. Nakumbuka nishawahi kusikia uvumi kipindi juu ya sehemu ya siri kama hiyo ndani ya dunia. Inasemekana mwanzilishi wa eneo hilo aliweza kufanikisha kugundua uwepo wa hilo eneo kwa kutumia kitabu kisichokuwa na maandishi. Aliongea Hamza. Regy akauliza, kitabu kisichokuwa na maandishi ni kitabu cha aina gani hicho? Master wangu ndo aliyenisimulia juu ya uwepo wa hiki kitabu. Ni kitabu ambacho kina kurasa ila hazina maandishi, na inasemekana kilitupwa duniani pamoja na malaika. Sababu ya mataifa kutambua hili eneo ni kutokana na kwamba kitabu hicho baadhi yao walikiona, na mara baada ya mwanzilishi huyo kufanikiwa kukisoma alipotea katika macho ya kawaida. Licha ya kitabu hicho kuwa katika mikono ya binadamu mara moja, lakini mpaka leo hii tofauti na mwanzilishi hakuna ambaye ashawahi kujua maana yake. Wanachofahamu tu ni kitabu cha malaika kisichokuwa na maandishi basi. Lakini licha ya uwepo wa hii simulizi hakuna ambaye aliamini, na tafiti ziliishia kusema tu ni kitu ambacho hakiwezekani na ni hadithi tu. Aliongea Hamza. Regina alishia kushangaa. Siku zote alikuwa ni mwanamke ambaye kila alichofanya kiliendana na ushahidi wa kimantiki na hakuwahi kuamini vitu vya kufikirika hata mara moja. Lakini Hamza aliongea kwa kujiamini mno na hakuweza kujizuia kuhisi kwamba pengine ni kweli. Sasa Regy akasema ya kwamba shangazi, huna cha kuongezea? Mimi ni kijakazi pekee. Wakati maadamu anakuja kuishi huku, baba yake aliniambia nijifunze mbinu za mapigano na kuvuna nishati ili niwe mlinzi wake. Lakini baadaye mzee Dosam aliniambia nikulinde wewe. Hivyo sijui chochote. Hamza ndo, yani naweza nikasema tu Hamza ndo anayeonekana kujua vitu vingi kuliko mimi. Aliongea shangazi na Hamza alishia kucheka tu. Regina, unajua katika dunia hii kuna vitu ukiambiwa utahisi ni mambo tu ya kutunga kwa sababu hakuna ushahidi wa kisayansi. Lakini hebu fikiria, hujawahi kumuona Farao, hujawahi kumuona Yesu wala mtume, lakini maandiko na ushahidi inakufanya uamini ni watu waliowahi kuwepo. Hivyo baadhi ya mambo ni hivyo hivyo. Kama ambavyo wewe leo unaamini alikuwepo Farao, alikuwepo Yesu ama mtume. Kwa hiyo hakuna aliyewahi kuona madragon, hakuna ambaye alishawahi kuona majini wala malaika. Lakini kwa sababu hakuna ushahidi, haimaanishi kwamba hawakuwahi kuonekana au ni uongo. Mpaka sasa tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba ulimwengu ambao binadamu tunaona kwa macho ni 2% tu ya ulimwengu wote, na 98% ya ulimwengu wote hatujui na hauonekani kwetu. Kama binadamu akitegemea tu ushahidi wa kisayansi na akili kwa ajili ya kufikiria uwepo ambao unapita akili zetu za kibinadamu, haitakuwa tofauti na kipofu anayejaribu kugundua kitu kipya bila kuona. Alafu kwa nini unaongea hivyo? Hata hivyo mimi sitaki kufikiria chochote mlichoniambia, maana kichwa kinaniuma tu. Ni bora nifikirie ninacho, yani nitakachofanya baadaye na sio hili. Aliongea Regina na kisha alisimama na kupandisha ngazi kwenda floor ya juu na kujifungia chumbani. Hata Hamza hakumlaumu. Aliona kwa mtu yeyote asingeweza kuelewa kila kitu kinachoendelea, maana vitu vingine havikuhitaji tu uelewa, vilihitaji pia uwezo wa kuhimili ukubwa wa ukweli hata kama unaonekana kuwa uongo. Shangazi mara baada ya kuona maongezi yameisha, alisimama na kisha alipiga magoti kwenye kapeti mbele ya Hamza, na jambo lile lilimshtua Hamza. Hamza akasema, shangazi unafanya nini? Hamza, kama sio wewe leo, mimi na Regina tungemalizwa na yule Wisu. Kuanzia sasa Regina yupo mikononi mwako, naomba usije kumkatia tamaa. Aliongea shangazi, na Hamza hakujua acheke ama alie, lakini haraka sana alimsimamisha shangazi juu.
Shangazi, usiwe na wasiwasi, mimi sijutii maamuzi yangu ya kuipokea hii pete, na ili mradi nipo hai hawezi kuchukua na kumgusa Regina. Aliongea Hamza, na kauli yake ilimfanya shangazi machozi kumtoka. Shangazi akasema, nimefurahi kusikia hivyo. Ngoja basi nikamwandalie Regina supu. Msikilizaji, kutokana na tukio lililotokea siku iliyofuata, Regina aligairisha safari ya kurudi Dar. Na kutokana na mazingira kuwa tulivu tu na ya msitu, Hamza aliona ni vizuri kwa Regina kupumzisha akili. Mwanzoni Hamza alitaka kumchukua Regina na kwenda kutembea naye, lakini Regina alimwambia hajisikii vizuri. Hivyo Hamza aligairisha na kubakia nyumbani kwa muda, akiendelea kuangalia runinga mpaka alivyochoka na kutoka nje. Mji huu ulikuwa ni wa kitalii na ulikuwa na maeneo mengi ya kutembelea. Wakati Hamza akaendelea kutalii kwenye mitaa mbalimbali, akishangaa shangaa mazingira, simu yake ilianza kuita, na mara baada ya kuangalia jina la anayepiga alikuwa ni Amiri, rafiki yake ndiye aliyekuwa anampigia. Na pale pale alikumbuka swala la Melissa. Sasa tukiwa tunasubiri hiyo simu kutoka kwa Amiri inahusu nini, nikupeleke upande wa kina Kanali pamoja na jasusi mstaafu Amos. Ilikuwa ni saa 11 za jioni. Alionekana Kanali na jasusi mstaafu Amos wakiingia katika mgahawa wa kuuza chai unaomilikiwa na mrembo Dina. Kwa Amos hakuwa mgeni wa eneo hilo, lakini kwa Kanali ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kufika hapo, na alishangaa mara baada ya kuona kuna watu wengi tu waliokuwa wakijipatia chai na vitafunwa. Kumbukeni ya kwamba baada ya Dastan kutoka kule kwa Trisha, baada ya kutazama picha yao nini, Dastan alisema ya kwamba ataenda kwa Dina kuonana naye. Kwa unaona sasa hapo ameungana na Amos kwenda kuonana na Dina. Kwa hiyo Amos akauliza kwamba hujawahi kuingia ndani ya ile eneo nini? Dastan akasema, nalijua ile eneo sana, lakini sikuwahi kuelewa kile kinachouzwa hapa. Amos akasema hapa kunauzwa chai za kila namna, ila za viwango. Kwa wale ambao hawanywi pombe lakini pia wapenzi wa chai zenye faida kwa mwili, hii ndio sehemu yao ya kujidai. Ndio maana unaona kuna Waarabu wengi sana hapa. Aliongea Amos na Dastan alionekana kuelewa. Sasa muda huo huo mhudumu aliwasogelea na kuwakaribisha kwa ajili ya kupata huduma. Kanali akasema ya kwamba hatupo hapa kwa ajili ya huduma ya chai, bali tumekuja kuonana na bosi wa hili eneo. Yule mhudumu akasema ya kwamba mna miadi naye? Aliuliza yule mhudumu wa kike, maana kidogo alionekana kushangazwa kauli ya watu hao. Amos akasema hatuna miadi, lakini lazima tuonane naye, ni jambo muhimu. Yule mhudumu akasema nadhani sasa mnapaswa kukaa kwanza ili niongee na meneja. Aliongea yule mhudumu na kanali alitingisha kichwa na kisha walionyeshwa sehemu ya kukaa huku yule mhudumu akiwaacha. Ndani ya dakika chache tu alionekana Lawrence akifika eneo walipo na alijitambulisha kama meneja wa mgawa huo. Lawrence akasema, Amos, jasusi mstaafu, unafanya nini hapa mpaka kutaka kuonana na bosi wangu? Aliongea Lawrence. Alikuwa akimfahamu vyema Amos kama mtukutu aliyekuwa juu ya sheria kwa kufanya alivyokuwa akitaka kwa wadeni wake na serikali haikumchukulia hatua. Sasa Amos akasema ya kwamba leo sijaja kwa shari. Licha tofauti zetu zilizotokea wakati ule, niliweza kutii masharti yenu yote na sikumsumbua tena yule mwanamke. Aliongea hivyo Amos akimlenga Eliza. Sasa Lawrence akasema ya kwamba hata kama umekuja kwa shari, hili ni eneo la biashara. Amos akasema bosi wangu hapa anatokea serikalini na ana mazungumzo na bosi wako. Kwa hiyo ni swala muhimu, hivyo ni vyema kama ukitoa taarifa juu ya ujio wetu. Aliongea hivyo Amos akiwa serious, na Lawrence alifikiria kidogo na kisha alitingisha kichwa na kupiga simu. Akasema mnaweza kunifuata madam yupo tayari kuongea na nyie. Aliongea hivyo Lawrence, na Amos na Kanali Dastan waliangaliana na kisha walimfuata Lawrence mpaka ndani ya ofisi ya Dina. Mwanamke huyo licha ya kubarikiwa uzuri, lakini vile vile alijua kukaa kimapozi mno, na kama humjui vizuri utadhani anakutega, lakini ni hulka yake tu kama mwanamke. Sio kwamba eti Kanali hakuwa akimjua Dina. Alimfahamu sana, lakini hakuwahi kukaa naye meza moja. Na alijikuta akijisemea ndani kwa ndani, Dina alikuwa ni mzuri mno, pengine wanafikiana uzuri na awala wake Trisha. Asa Dina hakuwa peke yake ndani ya ofisi hiyo.
Alionekana kuwa na mwanaume mwingine aliyevalia suti ambaye aliwapa mgongo. Dina akasema, "Au, Amos na Dastan, karibuni." Aliongea Dina kwa sauti ya mapozi. Na muda ule ule yule mwanaume aliyewapa mgongo aligeuka na kuangalia huku akiwa na tabasamu usoni. Kitendo cha Amos na Dastan macho yao kutua kwa huyo mwanaume, yeru, walijikuta wakishikwa na mshtuko kana kwamba hawakutarajia kumwona ndani ya hilo eneo. Sasa huyo mwanaume ni nani? Huyu mwanaume waliobaki kumshangaa ni nani, msikilizaji? Na simu kutoka kwa Amiri kwenda kwa Hamza ilikuwa inahusiana na nini? Tutafahamu mengi sehemu ya 30. Nikukumbushe tu niliwaahidi ya kwamba kuanzia mwezi wa 5 tutaanza sasa kuongeza masaa na hata kupata short story. Lakini kama utakuwa na kumbukumbu vizuri msikilizaji, nilisema ya kwamba kuanzia tarehe kama 13 hivi. Kwa hiyo tumebakiwa siku chache tu, nadhani kuanzia tarehe 13 hivi ndo tutaanza kupata short story zingine kutoka kwa watunzi mbalimbali. Umeona kina Harry, yani Silent Killer, kina Rita Story na wengine wengi, ni kuanzia tarehe 13. Kwa hiyo tuvumiliane, na hivi sasa tumebakiwa kama na siku tuseme kama 10 tu ama 11. Baada ya hapo sasa ndio hii simulizi ya Hamza itakuwa ina masaa ama itakuwa na saa zaidi ya moja. Kwa hiyo tuendelee kuvumiliana, sawa? Najua wengi mtaanza kulaumu, mbona tumeingia mwezi wa 5 lakini lisale moja. Naombeni mkumbuke kauli yangu nilisema ya kwamba ni kuanzia tarehe 13 hivi mwezi wa 5. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tutakapokutana hapa sehemu ya 30 tutafahamu mengi zaidi msikilizaji, ikiwa ni pamoja na huyu mwanaume aliyegeuka ni nani mpaka Amos na Dastan wamebaki kushangaa na kushtuka kwa sababu hawakutegemea kukutana na hiyo sura humo ndani. Mwandaaji ni Sasingano, langu jina Lucas Lumbasi. God be with you till we meet again. Bye bye.